Na mtazamaji, sasa tunaelekea kwa mwenzangu Mwasame Zakius ambaye yuko kule Kakamega, pia anaangazia suala hili, tupate kujua ni yapi anatuandalia. Mwasame, na kuona umezingirwa kidogo na watu hapo kando, sijui mnazungumzia afya ya akili, ni wataalam, ni wakazi tu au ni maoni yapi?
Asante Nuru, hawa ni wataalamu hususan huyu bingwa ambaye ana suti, huyu anatoka shirika la Msalaba Mwekundu, Kenya Red Cross. Kuna wenzake ambao wanashughulikia masuala ya dharura, lakini nitaanza na huyu bingwa ambaye amevaa suti, huyu anaitwa Dr. Michael Ayabei kutoka shirika la Kenya Red Cross. Kwa ufupi tu masuala ya msongo wa mawazo, nyinyi mmekuwa katika mstari wa mbele, mnashughulika kwa mapana na marefu katika masuala ya majanga na vile vile kushughulikia masuala haya ya msongo wa mawazo. Labda nini hasa kinasababisha na suluhisho ni lipi?
Kusema ukweli, mambo ni mengi ambayo yanaweza yakasababisha msongo wa mawazo, ikiwa ni kuanzia na hali ya labda pahala mtu ambapo anafanya kazi. Unaweza pata hata wanafunzi katika masomo ambayo wako nayo, ikiwa wanapata matatizo kushika masomo aina fulani, labda kuna vikwazo ama matarajio makubwa zaidi kuwashinda kutoka labda kwa wazazi. Na hata kwa wale ambao ni watu wazima, unaweza kuta mtu amejipata kwa shida ya kifedha, labda kwa njia moja au nyingine ameshindwa kukidhi mahitaji katika familia. Labda wengi wanamtarajia na anakosa kuwa na uwezo kama ule. Tunaona wakati huu tuko na njaa pia, familia kama haziwezi kupata chakula, inakuwa ile labda hasara, mtu ameweza kupoteza hata mifugo, amepoteza mimea, gharama ambayo ameweza kuingia katika kujaribu kufanya kilimo ambapo sasa haiwezekani. So mambo ni mengi ambayo yanaweza kusababisha msongo wa akili, na kile tu kwamba ni muhimu kwamba watu wanaweza kujitambua, kuona kwamba swala fulani linamsumbua ili aweze kutafuta usaidizi wa mazungumzo.
Watu wengi wanahofia kwa sababu mara kwa mara utazungumza na rafiki, mtu wa karibu, alafu ile taarifa uliyodhania ni asiri utaipata sokoni. Watu wanaogopa, labda sasa suluhisho litakuwa lipi?
Kuna washauri ambao wanapeana utasema ushauri na nasaha, ambao wale wamepewa kwa mahitaji ya kazi yao ile, ni kwamba hawawezi wakatoa ile siri. Na pia katika shirika la Msalaba Mwekundu, ili kuweza kukidhi mahitaji ambayo wengine ni kwamba hawawezi wakafika moja kwa moja kwa wale ambao ni wahudumu wa kutoa huduma ile, tuko nao katika laini ya moja kwa moja ambayo mtu anaweza akapiga simu 1199, na hao wahudumu ambao wanaweza kupa ushauri na nasaha wanakupa kwa simu, na unahakika kwamba huyo kwamba hajui nani anazungumza naye, lakini anaweza kukusaidia akaona pahala ambapo kama mawazo kama swala ambalo mnazungumzia linahitaji huduma zaidi, ataweza kukuelekeza na ama unaweza kupata nafasi nyingine pia ya kuzungumza na wao.
Asante sana kwa muda wako. Wacha nitamatishe na bingwa huyu kwa ufupi tu. Haya ni masuala ambayo mnakumbana katika kazi yenu ya kila siku, mnayachukulia kivipi na siri hii ambayo ameizungumzia mnaiweka kivipi? Kwa sababu wengine wana kwa lugha ya mtaa wanasema wanapayuka payuka na masuala wenyewe. Angalia ile kamera alafu tuelezee. Anza majina yako.
Mie naitwa Fred Majiwa kutoka shirika la St. John Ambulance, na watu wengi wanapata kusongwa na mawazo kwa sababu ya shida nyingi ambao wanapitia, lakini kitu tunaweza kuambia kuwa watu wazoee kuzungumza, kwa sababu ukizungumza na wenzako utapata kuwa shida yako inapunguka kiasi. Lakini kama umezidiwa, hospitali ziko siku hizi, ukikwenda tu unapata usaidizi. Kuna sections ambazo wanapeana huduma kwa wale ambao wanasongwa na mawazo. Na pia vile vile sisi kama shirika la St. John Ambulance tunatoa mafundisho ya huduma ya kwanza kwa wale ambao wanasongwa na mawazo, ili watu wajitahidi wenyewe. Kama vile unajua ajali ikitokea, kuna zile eneo mtu akienda anaanza kukua na mafikira mbalimbali, lakini kama wako na huduma ya kwanza jinsi ambavyo wanaweza kujisaidia wakati wanasongwa na mawazo kutokana na vitu ambavyo wameona, wanaweza kujisaidia. Lakini Wakishindwa basi wanaweza kwenda hospitali na hata wanaweza zungumza na sisi ili tuhakikishe kuwa tumewapatia wahudumu zaidi.
Swali la mwisho, utawezaje kuona mtu kwa mbali na ujue kwamba huyu ana tatizo la kiakili?
Kitu cha kwanza ni mtu anajiondoa kwa wenzake. Utapata maybe anakaa peke yake, wengine wakipiga gumzo, yeye hukaa tu peke yake. Na pia ile hali yake ya kawaida utaona kuwa imebadilika. Kama alikuwa mtu mwenye furaha, utaona ana huzuni mahali. Kwa hivyo ukiona mtu kama huyo, labda ni ndugu yako ama rafiki, inafaa uende uzungumze na yeye, usikie ni tatizo gani linamsumbua. Huenda wewe ndio ukakuwa msaidizi wake.